Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ilikuwa ni Juni 9, 2019, star wa muziki kutoka WCB akiwa kama mkurugenzi wa record label hiyo, lakini pia akiwa kama mkurugenzi wa Wasafi Media, Diamond Platnumz aliamua kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Inama, akiwa amemshirikisha star wa muziki kutoka nchini Kongo ambaye makazi yake kwa sasa yamebezi zaidi nchini Ufaransa, si mwingine bali ni Fally Ipupa. Ngoma iliitwa Inama, ni ngoma ambayo imeweka rekodi nyingi sana na ilikuwa ni nyimbo ya kitofauti kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni muziki ambao wengi hawakuwahi kufikiria kwamba mtu kama Diamond Platnumz anaweza kuufanya na akafanya vizuri. Wengi walikuwa surprised sana na hii collab ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa, na wapo ambao walifikiri labda Diamond Platnumz atamfanya Fally Ipupa aswitch kwenye Bongo Flava, lakini Diamond Platnumz alichokifanya, alimwacha Fally Ipupa kwenye muziki wake wa dance na akamwambia kwamba mimi nitakufuata wewe ulipo na ngoma itatoka kali. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia ngoma ina views zaidi ya milioni 82 na kuifanya ngoma hiyo kati ya ngoma tano bora, nikimaanisha inashika namba 2 za video ambazo Diamond Platnumz zina views wengi zaidi kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya YouTube, au sio? Sasa baada ya Diamond Platnumz kuachia Inama, kilichofuata ni kama alinogewa na muziki wa dance, muziki wa Kongo huu, na akaamua kufanya remix ya ngoma inayofahamika kwa jina la Yope ambayo origin yake ilitoka Agasti 11, 2019, ambapo mpaka sasa ina views zaidi ya milioni 42. Yope ni ngoma ambayo iliimbwa kwa mara ya kwanza na star wa muziki kutoka nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Innoss'B, na ilipata mapokezi makubwa sana. Ukiangalia vizuri ilipata trendi kubwa sana, na ilipofika Septemba 7, 2019, Diamond Platnumz akala kolabo hili la shavu la kutosha kupitia ngoma hii ya Yope Remix na kumfanya Diamond Platnumz kuweka rekodi mpya kwenye muziki wake na kutembea kifua mbele kama mfalme wa YouTube, kwa sababu mpaka sasa ninavyokuambia mimi video ya ngoma hii ina zaidi ya watazamaji milioni 152 na kuifanya kuwa video namba 1 kwenye channel ya Diamond Platnumz ambayo imepata views wengi zaidi. Ya pili kama ambavyo nilikwambia ni Inama akiwa amemshirikisha Fally Ipupa. Ukiangalia ya Fally Ipupa ina views 82, lakini hii ina views milioni 152, au sio? Ile ina views milioni 82, hii ina views milioni 152. Na ukiangalia vizuri hapa ni kama ni nusu na robo, nasema hivyo. Yes, yani inakaribia nusu, yani times 2 ile video ya Inama inaweza kuifikia hii. Uki times 2 ukipunguza tu kidogo unapata idadi hii. Ikishafikisha views milioni 100 na ushare hapa, tunazungumzia swala nyingine tena, au sio? So Diamond Platnumz baada ya kuingia kwenye muziki wa dance, kikubwa zaidi hapa nataka nikujuze ni kwamba ni jicho ambalo Diamond Platnumz alikuwa nalo ambalo wengi hawakuwa nalo katika muziki wa Bongo Flava, na ndio maana tukimuita Diamond Platnumz icon wa Tanzania, hili huwezi kulipinga kwa sababu anakuwa anafanya vitu ambavyo wengi hawafikirii kuvifanya wasanii wenzake, na hata kwenye video zake ubunifu wake ambao anaufanya unamfanya Diamond Platnumz kuwa msanii namba 1 nchini Tanzania. Ubunifu wake ndio umemfanya yeye kuwa msanii mkubwa, lakini pia kumtofautisha na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya pia muziki na yeye. Hatusemi kwamba wasanii wengine sio wakali, no, ila uwezo wa Diamond Platnumz kubuni na kuiona fursa ndiyo tofauti ambayo inamuweka na wasanii wengine ambao sasa hivi wanafanya muziki au walifanya muziki. Wakati Diamond Platnumz anafanya collab hii bana, maneno yalikuwa mengi sana. Why Diamond Platnumz afanye remix? Nini ambacho amekiona? Oh, inakuwaje? Ni kama vile anatapatapa kwenye muziki. Watu hawakujua nini ambacho Diamond Platnumz anakifanya, na matokeo ndiyo haya hapa ambayo nakwambia. Video ina watazamaji zaidi ya milioni 150 huku original song ikiwa na watazamaji milioni 40. Unaweza kaona kwamba ni kitu fulani ambacho Diamond Platnumz yeye alikiona binafsi, ambacho aliona kwamba ni faida. Na kama ambavyo unafahamu, Wakongo wengi, muziki wa Kongo umepenya sana kule Ufaransa, nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, umepenya sana kule. Naamini kabisa Diamond Platnumz target yake ilikuwa ni kukamata soko la muziki wa Ufaransa au nchi ambazo zinaongea Kifaransa, na ni kweli amefanikiwa hilo. Ukitaka kuangalia vizuri, Diamond Platnumz ana ngoma tatu ambazo ameimba katika baadhi ya muziki tofauti ambao ni ya bolingo, tunaita hivyo.
Hii hapa Yope akiwa ameshirikishwa na Innoss'B, lakini pia kuna Wa akiwa amemshirikisha Koffi Olomide ambayo mpaka sasa ina views milioni 65 ndani ya miezi mitano tu toka iachiwe. Lakini pia ipo Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 89 kwenye platform ya YouTube. So unaweza kaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna target ambayo yeye anaitaka kwenye muziki wake, na ni mtu ambaye amekuwa akiangalia sana fursa kuliko ambavyo watu wengi ambavyo wanakuwa wanafanya haswa kwenye upande wa muziki. Wengi wamekuwa wakienda na trend, ila yeye anatengeneza trend yake then wengine wana follow. Tumeona baada ya Diamond Platnumz kufanya collab hizi za na wasanii wa Kongo, tumeona Harmonize pia amefanya hivyo, amefanya na Awilo Longomba kupitia wimbo Attitude, na tunaona mafanikio ambayo Harmonize ameyapata kupitia ngoma hii ya Attitude ambayo imeweka rekodi mpya kwenye muziki wake, kwa sababu Attitude ndio video ambayo imetazamwa zaidi kwenye akaunti ya Harmonize ya YouTube toka toke WCB. Umeelewa? Yaani toka kuna video ambazo zina views wengi sana, lakini nazungumzia toka toke WCB hakuna video ambayo Harmonize amepata views wengi ndani ya muda mfupi zaidi ya hii hapa inayokwenda kwa jina la Attitude akiwa ameshirikisha Awilo Longomba. So unaweza ukaona muziki wa Kongo una nguvu kiasi gani, una mashabiki kiasi gani, na hata msanii ukiamua kufanya nao kufanya collab na wasanii kutoka Kongo, basi unaona mileage ambayo unaipata ni tofauti. Nandy pia amefanya na Koffi Olomide, lakini yeye japokuwa alipitia misukosuko baada ya kuachia project yake, lakini kikubwa zaidi mtu ambaye amenufaika zaidi ameweza kusema ni Diamond Platnumz ambaye namba zake zinaonyesha kabisa wazi kwamba collab zake zote ambazo ameimba kwa muziki huu wa Kongo basi amefanikiwa kwa 100%. Nikupe tu summary ya videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye ukurasa kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz. Namba 1 inashikiliwa na Yope Remix akiwa ameshirikishwa na Innoss'B ikiwa na watazamaji milioni 152, lakini namba 2 inashikiliwa na Inama akiwa amemshirikisha Fally Ipupa ikiwa na views milioni 89. Namba 3 inashikiliwa na Nana akiwa amemshirikisha Mr Flavour ikiwa na views zaidi ya milioni 72, na namba 4 inashikiliwa na Wa akiwa amemshirikisha Koffi Olomide ambayo ina views zaidi ya milioni 65, na namba 5 inashikiliwa na African Beauty akiwa amemshirikisha Omarion ikiwa na views zaidi ya milioni 60, na namba 6 inashikiliwa na Sikomi ikiwa na watazamaji milioni 49. Namba 7 inashikiliwa na Jeje ambayo mpaka sasa ina mwaka mmoja toka itoke, ikiwa na watazamaji milioni 49, na namba 8 inashikiliwa na collab yake Number 1 Remix akiwa na Davido ambayo ina views milioni 444. Namba 9 inashikiliwa na Diamond Platnumz, of course ngoma inaitwa Kidogo akiwa amewashirikisha P Square, ngoma ikiwa na watazamaji milioni 38, na namba 10 inashikiliwa na Salome akiwa amemshirikisha msanii wake Rayvanny Vanny Boy ikiwa na views milioni 35. So hizo ndio rekodi za Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya YouTube. Anabaki kuwa mfalme wa YouTube kwa sababu mpaka sasa kupitia akaunti yake ya YouTube yeye ndio msanii mwenye subscriber wengi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Nchi zote hizi yeye ndio mwenye subscriber wengi sana kwa sababu mpaka sasa na subscribers zaidi ya milioni 5 na laki moja, huku akiwa amejivunia zaidi ya views bilioni 1 na milioni 390. Hiyo ndio rekodi ya Diamond Platnumz ambayo inamtofautisha sana na msanii yeyote yule. Ukizungumzia msanii mwenye tuzo sana utamtaja Diamond Platnumz. Ukizungumzia msanii mwenye mkwanja kwa Diamond Platnumz utamtaja Tanzania anashika namba 1. Msanii mwenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii utamtaja Diamond Platnumz. Msanii mwenye kila kitu ambacho unakitaka utakuta kwa Diamond Platnumz pia. So ndio hivyo, rekodi za Diamond Platnumz huwezi ukazipinga, huwezi ukazifuta kwa sababu wazungu wanakwambia numbers don't lie, au sio? Mimi ni Ricky Kisalala San, niko na kusanua tu kuhusiana na hii rekodi ya Yope, namna ambavyo Diamond Platnumz ameutumia muziki wa Kongo kupenetrate au kujiwekea namba na kuzidi kujisimika kule juu kileleni kati ya wasanii ambao wana views wengi zaidi barani Afrika, au sio? Mimi ni Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Kaa nami huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani, au sio? Bye bye.